Unaposikia maneno haya, basi tafakari, tafakari, tafakari.
Ndugu zangu, binadamu wote duniani, wote kwa ujumla, wanaafikiana kwenye jambo moja. Hakuna ubishi kwenye hilo. Wote wanaafikiana kwenye jambo hili, wote wanapenda wapate furaha. Hakuna binadamu asiyependa kupata furaha, hata chizi anapenda kupata furaha. Wote wanapenda kuondoa makero ya nafsi zao, lakini kwa bahati mbaya, pamoja na kwamba binadamu wote wameafikiana hivyo, wakaja wakaachana. Sasa wakaachana vipi? Wengine wakatafuta hii furaha japo kwa hesabu ya kuwakera wengine. Yeye anataka apate furaha yeye tu. Furaha hiyo hata kama itaua mtu, potelea mbali. Furaha hiyo hata kama itamkera mtu, iko kwenye hesabu ya kudhuru mwingine. Nisiende mbali, kwani anayeuza unga, madawa ya kulevya, si anataka afurahi apate pesa? Lakini furaha yake anapouza anadhuru wangapi? Kwa hiyo wako kwa mfano huo wengi tu. Allah kwa mapenzi yake aliwapenda viumbe, alijua wanapenda furaha wote, wanataka utulivu, wanufaike. Akatoa mwongozo vipi mtafikia furaha ya kweli, kwa sababu hii furaha ya japo kwa hesabu ya kumdhuru mwingine ni furaha ya muda. Yule uliyemdhuru anaweka kisasi akikupatia nafasi, na anamuomba Allah, ya Rabbi, amenidhuru huyu, na Allah kweli analipiza. Kwa hiyo furaha inaondoka tu baada ya muda mfupi. Allah akatoa njia ya watu kupata furaha ya kweli, akawatuma mitume, kila mtume akawa na ujumbe huu. Allah anasema katika Surat Al-Anbiya, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatukutuma kabla yako Mtume Muhammadi mtume yoyote, ila kila mtume tuliyemtuma tulimpa ujumbe huu, tukamfunulia, waambie watu hakuna anayestahili kutumikiwa ila mimi, waniabudu mimi. Wakiniabudu tu watafurahi.
Unaposikia maneno haya, basi tafakari, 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 tafakari.